Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya miezi 7 inakuaje. Kama una mimba ya miezi 7, tarajia mambo haya yafuatayo: maumivu ya nyonga na maumivu chini ya mgongo. Wakati mwingine maumivu hayo huanzia chini ya mgongo na kushuka chini ya miguu. Kukanda kwa maji ya moto au maji ya baridi unaweza kusaidia kuondoa maumivu hayo. Ikiwa kama utahisi miguu inakufa ganzi, ni vizuri kumuona daktari kwa uchunguzi zaidi. Na hali hiyo hupotea mara baada ya kujifungua. Kupata choo kigumu. Ili kupunguza hali hii, kunywa maji kwa wingi kutakusaidia. Wakati mwingine wajawazito huhisi mgandamizo wa misuli ya mfuko wa kizazi kama dalili ya uchungu, lakini sio endelevu. Hali hiyo ni ya kawaida kwa mimba ya miezi 7 na huisha pale ambapo utabadilisha mkao wako. Kuhisi uchovu. Pia kuna baadhi kwa wajawazito wa miezi 7 wanaweza kuona damu kidogo au vitone vya damu vikitoka ukeni. Japo ni hali ya kawaida tu kwa ujauzito wa miezi 7, ila unaweza kumuona daktari kwa ushauri zaidi, kwa sababu kutoka damu ukeni ni moja ya dalili hatari kwa mjamzito. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua, na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumuona daktari kwa msaada zaidi. Pia kuwahi au kuchelewa kuziona dalili hizi kabla au baada ya miezi husika isikupe pressure, kwa sababu mimba huja tofauti kwa kila mtu na dalili hizi haziwezi kuwa sawa kwa kila mtu na kwa kila ujauzito wako. Kwa mwezi wa 7 wa ujauzito, mtoto tumboni mifumo yake ya mwili inakamilisha ukuaji ili kuweza kukabiliana na mazingira nje ya tumbo la mama. Pia mtoto akiwa tumboni anaweza kuhisi mwanga au giza. Wakati mwingine unaweza kuhisi mtoto anacheza unapotoka kwenye giza kuingia kwenye mwanga. Na kwa mimba ya miezi 7, mtoto anakuwa amekua mpaka kufikia urefu wa inchi 14. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.